Baada ya aliyewahi kuwa msemaji wa vilabu vya Simba pamoja na klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye kwa sasa anatumikia adhabu ya kutokujihusisha na masuala ya kimichezo, Haji Sunday Manara, kuzungumza maneno yaliyokuwa yanamlenga kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Adel Amrouche kwamba ameonekana akishirikiana kwa ukaribu kabisa na klabu ya CR Belouizdad ambao wana mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya kuelekea robo fainali, michezo ya mwisho ya hatua ya makundi, na kuhisi kwamba amekuwa akiwahujumu ama kumtuhumu akiwahujumu klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuelekea katika mchezo huo. Wadau wa michezo mbalimbali wameibuka na kushuka naye juu kwa juu ama kushuka naye mzima mzima kwa kile ambacho amekizungumza na kudai kwamba ni uchonganishi na kuto kuwa na weledi katika utendaji wake wa kazi. Mmoja kati ya wadau wakubwa kabisa wa michezo nchini Tanzania, hapo namzungumzia Wilson Oruma ambaye ni mchambuzi wa kituo cha EFM pamoja na TVE, ameandika waraka kupitia ukurasa wake wa Instagram akiuliza ama akimtuhumu ama akimjibu Haji Sunday Manara. Na ikumbukwe Wilson Oruma pamoja na Haji Sunday Manara wamekuwa na hali ya sintofahamu, hali ya kutokuelewana kwa kipindi cha muda mrefu kidogo. Hasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno haya, jamani, nikimnukuu anasema: jamani, niulizieni kwa Zungu, akili za kawaida ni ghali kiasi hiki? Akimaanisha Zungu anamaanisha ni Haji Sunday Manara. Novemba 24, 2023, pale pale Stade 5 de Juliet, CR Belouizdad walipiga Yanga Afrika goli 3-0, mabao ya Delolof Benguit, Abdurrahmane Mezane pamoja na Lamine Jalo. Sasa naomba kuuliza, kwani wakati wanapigwa hizi chuma tatu Adel Amrouche alikuwa pia kwenye kambi ya CR Belouizdad? Adel Amrouche anauza mbinu za wachezaji wa Yanga Afrika kwa CR Belouizdad? Na hivi kweli mwaka 2024 kama kuna kitu CR Belouizdad wanataka kufahamu kutoka Yanga tactically ni mpaka wamsubiri Adel Amrouche? Yanga Afrika mpaka sasa wamecheza mechi 4 kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League, mechi 2 wakiwa wamecheza nyumbani na mechi 2 wamecheza ugenini, akishinda mechi moja, sare 2 na kufungwa mechi moja. Mind you, hizi mechi zote zilikuwa live kwenye television. NBC Premier League ipo kwenye television. Yaani hivi kweli CR Belouizdad mpaka wamsubiri Adel Amrouche ndo wamfahamu Dickson Job, Ibrahim Bacca na Bakari Nondo wa Mnyeto? Zai, unatumia kiungo gani kufikiria? Halafu Adel Amrouche ni mzalendo, sio mhujumu kama anavyosema Zungu. Ameupokea ndugu zake wa Algeria katika kipindi ambacho amefungiwa mechi 8 na shirikisho la soka barani Afrika yani CAF. Novemba 20, 2020, wakati Simba Sports Club anacheza dhidi ya ASEC Mimosas hatua ya makundi kombe la shirikisho, Zungu aliwaambia ASEC Mimosas wawe makini na AC za vyumbani, wasitumie chakula au kinywaji chochote. Hapa alitumia busara ipi? Wewe na Adel Amrouche, nani hasa anamuhujumu mpira wa nchi? Vipi wakati ule Senzo anaenda kuwapokea Kaizer Chiefs wakati wanakuja kucheza na Simba, hakuwa anahujumu mpira wa nchi hii? Vipi wakati Mwinyi Zahera anawapokea AS Vita waliokuja kucheza dhidi ya Simba Sports, hakuwa anahujumu mpira wa nchi hii? Akamaliza kwa kusema cockroach wenu katika ujenzi wa mpira wa nchi, mzee wa Jambia. Una nini cha kuzungumza katika hiki? Karibu katika sehemu ya comment, na hii inaitwa Easy Info 255 pamoja na Mnyaluko Sports Media. Mimi naitwa King Dad. Usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na YouTube.